Asante kwa kuichagua Godrock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification. Jana tarehe 31 ya mwezi wa 8 lilitokea tukio ambalo lilikuwa ni gumu baya, hasa katika anga za kivita, pale ambapo ilionekana ndege ambayo haina abiria hasa katika anga la Taiwan. Ndege hiyo ilisadikika kwamba imetoka katika taifa la China na mwisho wa siku ilichoweza kukiambulia ni kusambaratishwa na majeshi ya kisiwa cha Taiwan. Ikumbukwe ya kwamba Taiwani na China zipo katika mgogoro ambao sio wa kawaida, hasa baada ya kuonekana Taiwan inataka kuweza kujitawala kwa muda mrefu sana, lakini wakati huo taifa la China likisema hapana, kisiwa hiki kinapaswa kuweza kuwa katika mamlaka ya taifa lake. Lakini kwa kila ambacho kinazidi kuendelea ni hasa maonyo makubwa na magumu ambayo yanazidi kutolewa na taifa la China kuelekea hasa kwa Rais Joe Biden na taifa lake kwa ujumla, kuacha mahusiano ambayo yanaendelea kati yake pamoja na kisiwa hicho. Kwa kila ambacho sasa kimeripotiwa zaidi sana na DW na ambacho hasa ni kipya kwa siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022 ni ndege 14 ambazo ziliripotiwa kukanyaga katika anga ya Taiwan zikitokea katika taifa la China na kuingia katika anga la Taiwan. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, asante kwa kuichagua Godlock Media. Bye bye mpaka wakati mwingine, kwaheri.